Kwenda kumuuza Mzize 5 billion sidhani kama ishawahi kutokea Tanzania, na yaani sio kwamba sidhani, haijawahi kutokea.
Itakuwa ni mara ya kwanza
Lakini fahamu kwamba Mzize Yanga wamempata kwa zero cost. Hiki kitu ambacho Yanga wanakifanya, wanaenda kuliuza soko la Tanzania na wachezaji wake nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa shuhudia, tutakuja kupata wachezaji wengi sana ambao wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu wanaona kama kuna daraja la wao kwenda maeneo mengine.
na kwenda na wao Naamini
Katika usajili wa chini ya Engineer Hersi Said. Unajua wakati mwingine tunaweza tukahoji kwamba hivi Yanga wana kamati ya usajili au kuna kitengo kinahusika na usajili, lakini kwa jinsi ambavyo tunauona ukamilifu wa Yanga ulivyo, sometimes unakosa nguvu na hoja kwanza kuhoji kwamba hivi kwa nini engineer mwenyewe ndo anasajili hivi. Utaanzaje kuuliza mtu akienda kusajili anakuletea kitu bora?
upati chuma
Kuondoka kwa Mzize Yanga, kuondoka kwa Ziki Yanga sio jambo dogo, yani ni jambo ambalo ni gumu, ambalo sasa Yanga itabidi wao waanze kujitwist. Anaondoka Mzize, tunamleta nani? Najua Tanzania kuna wachezaji wengi wazuri, sawa, wanakosa nafasi kuaminiwa na kujengwa, kitu ambacho amekiweza sana Engineer Hersi Said.
Ndio.
Thamani yake imepanda inafika mpaka bilioni 5. Manake Yanga wanapata faida isiyokuwa na hasara. Kitu ambacho Yanga wanakifanya sasa hivi ni tamaduni ambazo wanaziondoa za kizamani. Yaani tamaduni za kizamani, unamhold mchezaji, yani utaki mchezaji aende kucheza timu nyingine, unataka afie kwenye timu yako.
Mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxy Media, karibu tuyazungumze yale ya kimichezo. Niko na mchambuzi wa masuala ya kabumbu Lugano Israel, na hapa anakwenda kutupitisha na kutujuza kwenye kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Kubwa kuliko ni pale Jangwani, watu washaanza kutifua tifua wale wachezaji tegemezi. Stefano Aziz Wydad huyo, here we go. Lakini pia Clementinho, Clement Mzize bana alikuwa anahusishwa na Wydad, Zamalek na nchi nyingine na timu zingine kutoka huko ughaibuni nje ya bara la Afrika. Kaka Lugano anakwenda kutujuza kwenye swala hilo. Kaka uko poa?
Bwana poa, mambo vipi?
Safi, ni siku nyingine kumekucha.
Ya, kumekucha, tunamshukuru Mungu uzima na neema zake pia.
Ndio.
Tunamshukuru sana.
Bana, tumesikia hizi tetesi za Stefano Aziz, lakini ile inaonekana ni confirmation iko moja kwa moja, lakini pia kuna swala la Clement Mzize. Hawa ni wachezaji ambao walikuwa tegemezi sana katika klabu ya Yanga. Ni kweli hizi tetesi za kusema kwamba wanaondoka ziko serious na ni confirmed?
Ya washa kuzungumza mara nyingi, hasa afisa habari wa Yanga Ally Kamwe asha kuzungumza lakini hata sisi wenyewe tushapata hizo za ndani nyingi sana kuhusiana na kuondoka kwake. Tutakuwa nakumbuka msimu uliopita alikuwa anahitajika pia Mzize kuondoka Yanga, lakini Yanga wakawa wamemzuia na akamuongezea na mkataba zaidi. Lakini utakuwa unakumbuka kipindi kile cha Mwinyi Zahera, napo kulikuwa na tetesi hizo za kwamba anatakiwa kuelekea FC Marseille pale Faransa. Lakini hakuweza kuondoka.
Kuondoka
Lakini baadaye maana yake ni kwamba Yanga walikuwa wameweka na mipango yao kwamba wanatakiwa kumkuza Mzize, wanatakiwa kumpa kujiamini zaidi, confidence na vitu kama hivyo. Hawakumuondoa, akabakia. Lakini cha kwanza pia ni kuwapongeza Yanga wenyewe, ingawaje kwa kipindi kile pia ilikuwa ni ngumu sana kwa hata kwa upande wangu mimi kuwaelewa Yanga walikuwa wanahitaji kitu gani kwa Clement Mzize, na mimi nilijua pengine ni roho mbaya ya Yanga ambayo walikuwa wanaifanya, na nishai kuzungumza Yanga wamruhusu Clement Mzize aondoke kwa sababu chance haiji mara mbili, na bahati nzuri kwa Mzize imekuja mara mbili, mara nyingine tena hiyo unaweza kuzungumza katika vilabu tofauti. Kwa hiyo kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi kwa Yanga, mimi naanza kwa kuwapongeza kwanza, ile nia tu ya kuonyesha kwamba tuko tayari kumuuza ni kitu kikubwa sana.
moja kwa moja
Unajua soka letu la Tanzania kuna wachezaji wengi sana ambao walifia hapa hapa wakati walikuwa na thamani ya kuchezea nje ya nchi.
wakina Ajibu hapo
Kina Ajibu, ukimzungumzia mtu kama Jembe Ulaya, wachezaji wengi sana ambao walistahili kucheza nje lakini hawakucheza. Tunaweza kusema hatuna wachezaji nje ni kwa sababu ya hivi vilabu vinawazuia sana wachezaji kwenda kujiunga na timu zingine. Wanaweka vikwazo vingi sana. Ni kwa sababu ya wakati huo mchezaji anakuwa ni mchezaji muhimu. Kwa hiyo wao wanajiangalia kama timu kwamba wao wanahitaji kunufaika, lakini wanamsahau mchezaji kwamba anatakiwa kunufaika. Unajua mpira wa miguu ni mchezo ambao mtu ukiwa na miaka 30 unaonekana babu. Yaani unaitwa babu. Wakati katika kazi za kawaida ni kwamba ni hapo, yaani 30 hapo maana yake kijana umetoka chuo, Miaka 23 una miaka kama miaka 7 hivi unajitafuta, yani unaonekana kijana anapambana, lakini kwenye mpira wanakuita babu, si umeelewa?
bado sana hapo, kuna 30 mingine mbele. Umetumia kama 7 hivi jana pambana.
Kwa hiyo mimi niwapongeze Yanga kwanza, ile nia tu ya kumuondoa Aziz Ki, kumuuza Aziz Ki ni hatua kubwa sana, kwa sababu Aziz Ki pia hawezi kufia Yanga, singefia Yanga, umeelewa? Kwa maana yani maisha yake yote ni Yanga. Kuna kipindi hata Yanga angemwacha. Hata Clement Mzize sio kwamba anatafia Yanga, yani kuna kipindi hata kiwango chake kitashuka, anawezekana yani maisha akaishi hapo hapo. Sasa kuna namna ya kuangalia. Tumesikia kama ambavyo umeona kwamba kuna taarifa nyingi zilikuwa namzungumzia Clement Mzize kwenda nchi tofauti Afrika tu. Kaizer Chiefs mpaka kesho Mzize wanamtaka, mpaka kesho wanamtaka, kwa Nabi wanamtaka.
Wanamtaka kwa Nabi
Ukiangalia Wydad Casablanca wenyewe walionyesha nia ya kumtaka pamoja Mzize na nani na Aziz Ki, si umeelewa?
na Aziz Ki.
Lakini mbele zaidi Masele, nishakwambia kwamba kuna kipindi cha Mwinyi Zahera wakati yuko under 20 ya Yanga, yani Yanga B, Mzize alionekana anahitajika kwenda kucheza nje ya nchi, si unaelewa? Yanga wakakaza fuvu, wakasema hatuwezi kumtoa huyu mchezaji, na kweli wamekaza na wamemlea mpaka dakika hii tunavyozungumza. Mzize amekuwa lulu, amekuwa ni nyota ambaye wa kutumainiwa na kuheshimiwa ndani ya klabu ya Yanga. Thamani yake inaonekana na Yanga wameipandisha thamani yake mpaka sasa. Inawezekana FC Marseille sijui wapi, Olympique Lyon sijui timu gani ambazo zilikuwa na mhitaji. Kwa kipindi kile pia alikuwa hajaonyesha ile potential yake na kuonyesha kwamba yani ubora wake unaweza kukaa kwa kiwango gani. Wanasema class na performance. Yani kuna kipindi unajua au wanaofuatilia wachezaji wanaangalia class. Sio unajua performance inaweza kaibuka tu. Kama wanasema fuku inaweza katokea, yani leo umeng'ara sana alafu mechi zingine za hovyo kabisa. Umeelewa? Lakini wanaangalia mwendelezo wa mchezaji ambao tunaita class. Kwa Mzize amekuwa na mwendelezo mzuri, na taarifa ambayo inasikika sasa hivi ambayo ni ya moto, lakini sidhani kama itakuwa na thamani zaidi ya dili za Ulaya, ni kuhusiana na Zamalek ambao wanataka kuweka fungu kubwa la pesa mezani Misri, umeelewa?
Watu wa Misri tena hao.
Kwa hiyo ukiangalia jinsi ambavyo Mzize anavyohitajika kwa sasa hivi, yani ameonyesha thamani kubwa sana, na wanakuambiaje, kama una binti wako mzuri ukiona anatongozwa sana, sawa, aidha uzuri wake ni mkubwa unaoshawishi watu wengi kumuona nafaa, sawa, aidha wamemuona ni rahisi kutongozeka. Kuna vitu viwili, yani kila mmoja anasema ngoja nikajaribu tu. Kwa kuna vitu viwili, lakini hivyo vitu wakati unafanya utafiti, sawa, lazima uangalie sasa hivi kwa nini nani kwa maana ya Mzize, kwa nini timu zinajitokeza nyingi zinamtaka? Kwa nini? Maana yake wanamfuatilia, wanamuona ana ubora, yeah, kuna kitu ambacho kwao wanaweza kakipata, wanamfuatilia.
Wameona kuna kitu pale
Kwa hiyo sio kila mchezaji anaweza kafuatiliwa kama ambavyo anafuatiliwa. Niwapongeze Yanga kama ambavyo nimesema, nia tu ya kwenda kumuuza, lakini pia nia nyingine ya kumtengeneza mchezaji, sawa, na kuamua kumwachia, kwa sababu ukiacha dili la Ulaya ambalo anaenda kukutana nalo, kwanza inatajwa bilioni 5 katika historia Tanzania, bilioni 5, bilioni 5 signing fee.
kumkuza, yani kuwa awe komavu. B bilioni ama B, hiyo ni signing fee
Maanake Yanga wanaenda kumsainisha mchezaji kwa bilioni ngapi?
5.
5. Lakini fahamu kwamba Mzize Yanga wamempata kwa zero cost. Zero cost unajua maanake?
Naelewa
Hawajamnunua popote. Yani wao wamemchukua vichakani huko, dereva bodaboda, njoo cheza Simba, Yanga B, Yanga B.
wamemleta kama kina Ziyeli
Mwisho siku sasa thamani yake imepanda inafika mpaka bilioni 5. Maanake Yanga wanapata faida isiyokuwa na hasara. Umeelewa? Wangekuwa wataalamu wa masuala ya biashara wangesema hawana, yani liability hawana. Ile ni asset kwao.
Umeona? Yani liability hakuna, kuna asset. Kwa hiyo ukiangalia kitu ambacho Yanga anakifanya sasa hivi ni tamaduni ambazo wanaziondoa za kizamani. Yani tamaduni za kizamani unamhold mchezaji, yani utaki mchezaji aende kucheza timu nyingine, unataka afie kwenye timu yako. Yani kuna mifano ya wachezaji wengi ambao wanahitajika. Unajua Tanzania inaonekana kama ni nchi ambayo imechelewa sana kuwa na wachezaji nje, lakini vilabu hivi vya Simba na Yanga ndivyo ambavyo vilichelewesha sana kuwapeleka wachezaji kwenye hizo timu.
Ndio vinawapata.
Nikupe mfano. Ulimuona kama Mbwana Samatta kwenda TP Mazembe.
Ndio.
Sawa. Simba waliamua kumtoa Mbwana Samatta ende TP Mazembe wakati huo wa moto. Wakasema bwana we nenda. Ule ulikuwa uthubutu ambao Simba anatakiwa kupongezwa.
Kakiwashe huko.
Kakiwasha, na kweli kakiwasha. Na nikuibie tu siri. Mafanikio ya wachezaji wengi katika mataifa husika. Yani ili timu ya yetu ya taifa iweze kuwa na wachezaji wengi au Watanzania wengi waende kucheza Ulaya, lazima kuna mchezaji atoke hapa ambaye kule anaenda kufanya vizuri.
Akawa anakuwa kama idol.
Yani yeye anakuwa kama balozi ambaye watu wakimfikiria mchezaji anatoka wapi? Tanzania. Tanzania kama huyu jamaa anaweza kucheza hivi, inawezekana Tanzania kuna vipaji vingi. Kwa hiyo kuna faida ya mtu kama Mzize akienda kule akacheza vizuri, manake watarudi tena au kuangalia, inawezekana kuna Mzize mwingine huku.
Kama kuna wengine huko.
Kama Mzize anafanya hivi, hebu tuangalie.
Au zaidi ya huyu.
Kwa hiyo mtu yote akionekana na element za Mzize watakuwa rahisi kumchukua. Ndio maana hata Mbwana Samatta wanasema Mbwana Samatta aliwasaidia sana hata kina Godi, kina nani Msuva, kina Ulimwengu na wachezaji wengine kuona Tanzania kuna watu, hebu tukaangalie.
Msuva, yes.
Kwenye ligi ya Tanzania thamani yake itakuwa nzuri zaidi, kwa sababu ukiangalia hata Fiston Kalala Mayele alipocheza hapa, alivyoenda Pyramid amefanya vizuri, watu washaanza kuiangalia hata hizi trust za kuona kina Mzize, kunaona kina nani, kina nani hawa,
Pyramids. Kwamba wakifanya kitu usikute hata Zamalek kutia jicho ni kwa sababu wameona mbona Pyramids wamemchukua Mayele pale Young Africans.
yani hiyo hutaki kuwa na maswali mengi.
Na huyu ndo ambaye alikuwa anapokezana huyu.
Unajua ubalozi ambao ameufanya Fiston Kalala Mayele kwa ligi ya Tanzania, yani yule jamaa ni ubalozi mkubwa sana. Yani ukiangalia kile anachokifanya kwenye mashindano ya kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika, watu wanaanza kumdigi, yani makonake, kwa manake wanaenda kumfuatilia huyu jamaa katoka wapi?
Kimataifa sasa hivi.
Mkongo, hey, amecheza timu gani? Mwisho wa siku wanakuta hii katoka Yanga, Yanga ya Tanzania.
Kumbe alikuwa mfungaji bora kwenye mashindano ya Confederation.
Yanga ni timu gani? Wanaenda kuitafuta Yanga. Yanga kumbe inacheza kwenye ligi hii, inaongoza. Kuna mchezaji mwingine mzuri zaidi ya huyu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwa vinazaliwa mara baada ya mtu kufanikiwa. Hiki kitu ambacho Yanga wanakifanya, wanaenda kuliuza soko la Tanzania na wachezaji wake nje ya mipaka ya Tanzania. Na hapa shuhudia, tutakuja kupata wachezaji wengi sana ambao wanatamani kuja kucheza Tanzania kwa sababu wanaona kama kuna daraja la wao kwenda maeneo mengine.
La kwenda na wao.
Kwa sababu tabia hizi ambazo zinatengenezwa zinawavutia. Mzize anaenda Ulaya. Sawa. Wanaitwa Nantes, ngoja niangalie wanaitwa, kuna klabu moja hivi ambayo imeweka pesa ndefu, Saint Etienne.
Ndio ambao wanamuhitaji.
Sawa, Saint Etienne wanamtaka Mzize tena kwa dau kubwa sana, wanamtaka kwa hela kubwa sana.
Yes.
Kuna Olympique Lyon, FC Marseille nini, yani ligi kuu Ufaransa.
Hizo zinashiriki ligi daraja la pili. Ligi kuu.
Hizo ni timu kubwa. Timu kubwa tena, mfano Olympique Lyon, sawa, ambayo inamtaka kwa maana Mzize wenyewe kwenye ligi ni ya 5.
Mzize. Kwenye ligi.
Ligi ya Ufaransa iko nafasi ya 5, ambapo akikiwasha amekiwasha kweli. Soko kweli. Kwa hiyo ukitoka pale unaweza kushangaa wanamtaka Tottenham Hotspur, wanamtaka sijui Liverpool, wanamtaka sijui nini.
Mara huyo
Ngaje Uingereza kuna vizingiti vingi vya kuruhusu mpaka ligi ya timu yako na daraja la taifa uwe na level fulani.
ya taifa, timu ya taifa ipingane.
Kwa hiyo kuondoka kwa Mzize Yanga, kuondoka kwa Ziki Yanga sio jambo dogo. Yaani ni jambo ambalo ni gumu, ambalo sasa Yanga itabidi wao waanze kujitwist. Anaondoka Mzize, tunamleta nani? Najua Tanzania kuna wachezaji wengi wazuri.
Ndio.
Sawa, wanakosa nafasi kuaminiwa na kujengwa. Kitu ambacho amekiweza sana Engineer Hersi Said. Unajua wachezaji kuna namna ambavyo unatakiwa mjenge kisaikolojia.
Saikolojia yake.
Sawa, lazima mtengeneze katika mazingira yaliyo bora.
Yaani umwaminishe kwamba ni mchezaji mzuri na yeye apate imani ile ya kuingia ndani kwamba kweli mimi ni mchezaji mzuri, na umpe malengo ya kuweza afanye nini ili aweze kuwa bora.
Na ninaweza kufanya kitu kikubwa.
Uzuri wake pale Yanga, unapomzungumzia mtu kama Engineer Hersi Said, ukimwangalia hata mwenyewe, hata akienda kwenye kucheza bonanza, unaona jamaa anajua. Kwa hata akienda kwenda kumsajili mchezaji, anamwangalia kariba yake ya uchezaji. Yaani yeye mwenyewe ni mchezaji, sawa? Alafu anaenda kumtafuta mchezaji, maana yake anaenda kumtafuta mchezaji kutokana na quality ambayo inahitajika kwa mchezaji.
Wengi wanahoji sana ukiachana hapo kwa Mzize, kwa sababu Mzize anacheza eneo la juu mara nyingi namba 9. Watu wanaona kuna Prince Dube, wanaona pia kuna ujio wa Jonathan Sowah kama ambavyo pia ilikuwa inasemekana. Watu wanajiuliza nani atakwenda kuiziba nafasi ya namba 10 ambayo ndio tunaweza kusema ni maeneo ambayo ni muhimu sana kwenye utengenezaji wa magoli.
Kwanza Mzize kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga atumiki kama namba 9.
Wanamtoaga pembeni.
Wanamtumia sana pembeni. Na hiyo imemsaidia sana kuwa na uwezo wa kuwa na utumikaji katika maeneo tofauti. Si umeelewa? Lakini Yanga mpaka sasa hivi ina utajiri mkubwa sana wa maeneo hayo ambao Mzize akiwa nje bado kuna mtu kama Pacome, kuna Maxi Mpia Nzengeli, kuna Ikangalombo. Ikangalombo mimi nadhani sasa hivi siwezi kusema kama ameingia kwenye mfumo sana. Yaani sio mtu wa kutisha. Lakini hao watu ambao wako nje tu wanakupa quality ambayo hata Mzize akikaa nje nao anatazama katika ubora ule ule ambao uko nao.
Sasa pale namba 10 pale kwa Aziz Ki, nani anakwenda kuliziba ile nafasi, Pacome ama nani?
Kwa Aziz Ki pale ndo kuna kipengele kizito. Lakini yupo Chama, ni namna ya kuaminika tu, namna ya kuaminika, na nadhani kuondoka kwa Aziz Ki sawa inampa nafasi Chama kuitumia ile nafasi, lakini pia Yanga naamini hawezi kubweteka, ni lazima ataenda kumtafuta namba 10 mwingine, mtu ambaye anaweza kawa anarahisishia washambuliaji mipira ambayo inapita katika maeneo sahihi, kwa sababu Chama pia ukiangalia umri katumika sana, pia kuna wakati anaweza kapata majeraha, ni nani ambaye atakuwa backup yake na vitu kama hivyo. Kwa kuna namna ambavyo mimi naamini katika usajili wa chini ya Engineer Hersi Said. Unajua wakati mwingine tunaweza tukahoji kwamba hivi Yanga wana kamati ya usajili au kuna kitengo kinahusika na usajili, lakini kwa jinsi ambavyo tunauona ukamilifu wa Yanga ulivyo, sometimes unakosa nguvu na hoja kwanza kuhoji kwamba hivi kwa nini engineer mwenyewe ndo anasajili hivi. Utaanzaje kuuliza? Mtu akienda kusajili anakuletea kitu bora, si ndio?
Haupati chuma.
Kila kisajili anakuletea kitu ambacho kinafaa. Umeelewa? Hivi unaanzaje kuhoji kwamba hivi engineer kwa nini anasimama mwenyewe kwenye kusajili? Kwa mimi binafsi kwa hiki ambacho toka ameingia madarakani, kumbuka alianza hii shughuli ya kuhusika kwenye masuala ya usajili akiwa chini ya Mshindo Msolla, na ndo kitu ambacho kimempa thamani ya kuwa mpaka kuwa rais wa Yanga. Unajua hivi vilabu mpaka kukuamini kirahisi mzee, lakini engineer kaaminika kirahisi kwa sababu chini ya Msolla alikuwa anazunguka kama pia kutafuta wachezaji na akafanikiwa, na wachezaji wale wamekuja kumlipa, na mpaka sasa hivi Yanga imekuwa tishio ndani ya ligi na imekuwa tishio nje ya ligi ya Tanzania, kwa maana ligi ya kimataifa na vitu kama hivyo. Licha kwamba ametoka katika, lakini ni timu ambayo inaheshimika, ni timu ambayo inaonekana kabisa ni timu ambayo ni ambayo baadaye itakuja kuleta mambo makubwa sana.
Yes, atoa
Kwa hiyo kuondoka kwa Aziz Ki na akiondoka Mzize, mimi naamini backup itakayokuja na huenda, kwa sababu Yanga alikuwa anajua toka msimu unaanza, walikuwa wanajua kwamba tutawatoa.
hawa watu wawili hawa hatutokuwa nao.
Kumbuka wakati wanajibu Wydad Casablanca kwamba tutamtoa mwishoni mwa msimu, tayari akili zao zilikuwa zinawaambia kwamba tunaenda kutafuta mwingine. Yaani lazima tumpate mbadala huyu. Hela tunazitaka. Sawa? 1.8 bilioni kumuuza mchezaji. Sidhani kama kuna mchezaji, nadhani Miquissone nadhani inawezekana alifika namba hiyo. Sawa? Lakini kwenda kumuuza Fiston Mayele, kulikuwa na Yanga hawakunufaika kwa Mayele bwana.
Si hata Mayele naye
Yanga ananufaika kwamba alitoka kwao, kulikuwa na mikono mingi.
kulikuwa kuna mikono mingi.
Lakini kwenda kumuuza Mzize 5 billion, sidhani kama ishawahi kutokea Tanzania. Na yaani kwamba sidhani haijawahi kutokea.
Itakuwa ni mara ya kwanza.
Kwa hiyo lazima pia nao watengeneze backup kwamba tunaenda kumtoa huyu mchezaji, tunaenda kumleta mchezaji wa aina gani tena ambaye ataenda kufiti. Inawezekana kuna watu under 20 pia. Na kitu ambacho ni kizuri sana kwa Yanga, hasa kwa Mzize. Mzize walimtoa akitoka timu B. Kwa maana hiyo Kuna namna ambavyo Engineer Said ataanza kuona kuna kariba ya Mzize huku chini tena, kwa kuna vijana ambao pengine ataenda kunufaika kutokana na mazingira ambayo alitoka Mzize mpaka kuwa mchezaji mkubwa, na faida ambayo amepata Yanga pia inaenda kutengeneza mazingira ya kuona huku chini tuanze kuwekeza, kuna faida ambayo tunaweza tukaipata baadaye kutokana na vijana, kwa sababu wanakuwa na umri mdogo, wanakuwa na matamanio makubwa, wanakuwa na uwezo wa kusikiliza na kuelewa wanachokitaka. Kwa hiyo naamini kuondoka kwa Mzize, kuondoka kwa Aziz Ki, yani bado kuna backup ambayo tayari zimeshatengenezwa. Ingawaje wanasema usajili wote unakuwa gambling, lakini naamini watakuwa wamejidhihirisha kwa wachezaji wa ndani na wachezaji wa nje. Wapo wachezaji, isipokuwa ni kuwaamini tu na kuwapa trust. Na kuna mchezaji ambaye anachezea klabu kidogo tu, unaweza kashangaa yuko championship, sawa, lakini ukija kumwaminisha bwana, unaweza ukafanya jambo hapa, unaweza ukashangaa na kufanyia kitu mwenyewe unashangaa.
Bwana Lugano.